Iwe video kwako, maana Bwana ameniletea ujumbe huu kwamba yako matumaini kwa mti uliokatwa. Nilitamani nimalize haraka, najisikia kuendelea. Hebu mshangilie Bwana kama tuko pamoja. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Biblia inasema nime kichwa changu kama kilivyosimama kwamba yako matumaini mahali pasipo na matumaini. Biblia inasema wakati Yesu amepaa, yuko ameenda juu, ameenda kwa baba yake. Naomba unisikilize mchana wa leo. Walikuweko mitume akina Petro na akina Yohana wanaendelea kufanya kazi. Leo nasema yako matumaini mti uliokatwa, yako matumaini mahali pasipo na matumaini yanaweza kutokea matumaini. Biblia inasema wakati Petro na Yohana wamekaa, wakapata taarifa ya kwamba yuko mtu akaja kuitwa Petro. Gonga na jirani yako pale ulipo, mwambie usilale kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya, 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 haleluya. Naomba unisikilize, naomba unisikilize mchana wa leo. Biblia inasema ya kwamba wakaja kumchukua Petro, wakasema kuna mtu amekufa, naye anaitwa nani? Anaitwa Dorcas. Yulikuweko mwanamke aliyemtumikia Bwana kwa kumaanisha leo na mchana wa leo, kila atakayemtumikia Bwana kwa kumaanisha, Bwana sikuache mchana wa leo, Bwana kufanyia jambo jipya. Haleluya, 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 haleluya. Dorcas alikuwemo ndani ya kanisa, hakuwa mzigo ndani ya kanisa, ilikuwa ni merikebu ndani ya kanisa, inasaidia watu wenye shida na wenye matatizo. Naomba unisikilize, yako matumaini mahali pasipo na matumaini. Dorcas alikuwa sio tajiri wa kutishia kama matajiri wengine, lakini kwa uwezo wake akajibidisha, akawa anawashonea makanzu wajane. Gonga na jirani yako pale alipo. Haleluya, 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 haleluya. Mwambie kama unasikia usingizi simama. Haleluya, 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 haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Yako matumaini mahali pasipo na matumaini, iko jina lenye matumaini. Ninalipenda jina la Yesu, linaweza kuleta matumaini. Hata mimi lililetea matumaini, ndio maana na ujasiri nalo. Haleluya, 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 haleluya. Nimetoka Mbeya, nimekanyaga daa, gari iliyokuwa nalo likachakaa, lakini kwa kuwa yako matumaini, sitembei kwa miguu tena. Yako matumaini tena kwa mti uliokatwa. Haleluya, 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 haleluya. Hawa natembea kwa miguu, watu wananiona wanafikiri ni hali yangu, lakini kumbe yako matumaini mahali pasipo na matumaini, yako matumaini mapya. Nikawa napeleka hoja kwa Bwana, Bwana hajaniacha, amesimama na wewe na mimi tena. Leo natembea kaa. Leo nataka nikwambie mpendwa, usikate tamaa katika ibada ya leo. Yako matumaini mahali ambapo hapana matumaini. Wakati watu wametema mate, Yesu anainua tena, anakufuta mate, unapewa upako. Yale mate waliotema, yale mate waliokutemea, ndio upako wako, ndio muujiza wako, ndio mafuta yako ya kutembelea. Oh, haleluya, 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 haleluya. Wakampeleka kwa Dorcas. Petro anafika kwenye ile nyumba, anakuta Dorcas wamemchukua, wamemuosha kwa maandalizi ya mazishi. Kumbe kuogesha watu waliokufa haijaanza sasa, ilianza toka zamani. Wamemuosha Dorcas, walipomuosha wakambeba, wakampeleka ghorofani. Ili akitoka ghorofani ni kwenda kumzika, lakini alikuweko mtu aliyekuwa anajua ya kwamba yuko mtumishi wa Mungu anayeitwa Petro, anaweza kuomba na hata waliokufa wanaweza kuinuka tena. Yako matumaini hata waliokufa. Yawezekana biashara yako imekufa, lakini yako matumaini tena, inakwenda kuinuka kwa jina la Bwana. Dorcas amebebwa, yuko